Kwanza kabisa naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa tunaendelea vizuri. Niko na mdogo wangu Kibabage, tunaendelea kumuomba Mungu na ili gonjwa ambalo lipo, kwa sababu ukizungumzia COVID-19 ni ugonjwa ambao unasumbua sana duniani. Kikubwa ni kuuombea ili uweze kuisha. Na katika majukumu mengine ya kazi yetu tumepata taarifa kwamba mpaka Mei 20 ndio tutapewa taarifa nyingine mpya ambayo itaamua kwamba tuanze mazoezi rasmi na tuendelee na kazi yetu, kwa sababu ligi inasemekana inaweza ikaanza mwezi wa 6, japo haijawa na uhakika sana mpaka tuweze kupata jibu mwezi wa 5, hiyo tarehe 20 tuweze kupata jibu ambalo litakalokuwa rasmi kwa wachezaji. Kwa maana sasa hivi tupo tu ndani, kutoka kwetu nje kwa labda sana sana tumekwenda tu supermarket kununua bidhaa tofauti tofauti na kuweka ndani, na mazoezi tunaendelea pia vile vile ndani, kwa sababu tuna program ya timu ambayo tunafanya kwa pamoja. Yaani ni program ambayo ipo kwenye simu, tunafanya kwa video wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaendelea kufanya. Na labda kwa upande mwingine naweza nikasema kuhusu sisi wachezaji kwa mishahara, labda niweke wazi, mishahara sisi hatukatwi, sijui kwa wengine, lakini sisi, mimi sijawahi kuona mimi mshahara wangu unaingia vile vile. Kwa hiyo nasikia kwa wachezaji wengine huko, timu zingine huko tofauti tofauti Ulaya na mabara mengine tofauti wanakatwa mishahara kwa ajili ya hii COVID-19, lakini kwetu sisi mishahara kiukweli tunapewa wote. Kila mtu anapewa mshahara wake ambao alivyoandikishiana na bosi. Lakini kwa upande wangu mimi sijaona wala hatujawahi kuambiwa kwamba bana tutapunguza mishahara yenu kwa ajili ya ili janga la corona. Hapana, mishahara inaingia kama kawaida. Sisi tupo ndani sasa hivi takriban toka tumeanza kukaa ndani, toka mwezi wa 3 tarehe 12 ndio tumeanza kukaa ndani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na maana tuna muda kidogo, sio siku chache, tuna muda kidogo, na sasa hivi tunaelekea mwezi wa 5 sasa. Kwa hiyo tunaelekea sasa miezi miwili sasa tuko ndani tu. Na kwa upande mwingine kwamba sio sisi tu ambao tuko ndani, hadi wafanyakazi wengine wote. Yaani hii lockdown ni kwa wote. Yaani hakuna mtu ambaye anaenda kazini. Yaani ni labda uwe na permit ambayo inakuonesha kwamba huyu anahitajika kuingia kazini kwa muda gani na anatoka muda gani, lakini watu wengi wamesitisha vitu vyao, wako majumbani tu. Yaani ninavyokuambia huko nje huwezi kumuona mtu wote anazurura. Gari unaweza ukaliona moja, ukakaa tena dakika 5 ukaliona lingine. Yaani magari yenyewe yamepungua kabisa. Yaani ni msongamano wa magari hamna, watu wenyewe hawaonekani. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wenzetu wamekiwekea msimamo, wameweka msimamo wa hali ya juu. Na kwa sababu ya yote ni kujali afya zao. Kujali afya ndio maana watu wako ndani.